أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe mlokuwa mbele, mashekhe mlokuwa chini, vijana wetu ambao wanahitimu leo, lakini na wanafunzi wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ikiwa ni siku ya furaha hasa kwa vijana wanaohitimu masomo yao kwa kipindi cha miaka 4 katika chuo cha ABC Ahlul Bait Center, na ikiwa ni siku ya furaha kwa walimu waliowaandaa, waliowafinyanga na kuwatengeneza kwa kipindi cha miaka 4, lakini ikiwa ni siku ya furaha kwa wale waliobaki kuona wenzao wamefikia malengo kiasi cha kuwapa moyo na wao waweze kufanya jitihada wafikiwe na siku kama hii ya leo. Ningependa katika siku hii ya furaha kwetu sote nizungumze baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni dira kwetu sisi sote katika maisha yanayokuja mbeleni, kwetu sisi kama walimu, kwetu sisi kama mubalighin, na kwetu sisi kama Waislamu kwa ujumla. Nimependelea kuzungumza dhana moja tu, dhana ambayo mkiisikiliza kwa Waingereza wakisema, mtasikia wakisema algorithm. Algorithm. Na kila ukisikia unaona kwamba ni neno lao la Waingereza wenyewe, la wasomi wenyewe ambao sisi tunawakalid, sisi ni maamuma kwao, kwa watu ambao ni kibla cha walimwengu. Lakini neno hili algorithm linatokana na neno al-khawarizmi, al-khawarizmiya. Kiswahili tunasema ukhawarizmi. Na ni nani huyu Khawarizmi? Huyu bwana anaitwa Abu Jaafar Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi. Abu Jaafar Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi alizaliwa mwaka 781 miladia. Leo tuko 2020, yeye alizaliwa 781. Yani ni muda mrefu sana tangu azaliwe. Sasa ukhawarizmi huu ni elimu kubwa sasa hivi, ni mambo ya mahesabu. Huyu anajulikana kwamba ni mwana mahesabu. Kwa wale tuliosoma sisi, na sote tumesoma mpaka darasa la 7, na wale waliosoma sekondari kidato mpaka cha 4 mpaka kidato cha 6, Wamesoma vile vile kuhusu mahesabu aljebra. Huyu vile vile ni mtaalamu wa mahesabu hayo. Sasa dunia ilivyo ni kwamba mtu huweza kuanzisha jambo la kiilmu kisha akatoweka katika uso wa ardhi, kiasi kwamba lau akifufuliwa, akielezwa mambo ambayo yanatokana na kile alichokianzisha yeye, anakuwa ni mgeni wala hajui. Anaweza kushangaa mambo haya maana yake ni nini, lakini muasisi mwenyewe ni yeye, kwa sababu tabia ya ilmu inapoanzishwa huja kizazi na kizazi vikaja vikatawirisha na kuendeleza ile ilmu. Sasa katika nukta ya muhimu ambayo ningependa tusikilizane sana ni kwamba aliamini kuwa maisha yote ni mahesabu, si suala tu la 2 jumlisha 2 ni 4, la maisha yote ni mahesabu. Yaani unapotaka kuvuka barabara unapiga mahesabu, ile gari mahali ilipokuwa na hapa nilipokuwa mimi ninaweza kuvuka isinifikie. Kisha unaona da hii iko karibu sana, unatulia. Ni hesabu hizo. Ukiona la hii iko mbali, unaweza ukavuka ukapita salama. Kwa yule ambaye ni dereva, anapotaka kuovertake, kuipita gari, anahesabu, anapiga mahesabu ya ile gari inayokuja kule. Je, inamruhusu kwa kasi yake ile avuke gari nyingine bila ajali? Bila shaka ukikosea mahesabu unajua matokeo yake, sio? 2 jumlisha 2 haiwi 4 tena, kwa sababu utakuwa umekosea mahesabu. Kwa hiyo huyu bwana alitutoa katika 2 jumlisha 2 ni 4, tuelewe kwamba maisha yote ni mahesabu. Kila kitu ni mahesabu. Hata aliyepanda hapa kuzungumza amefanya mahesabu yake ya haraka haraka, eh? Muda, kile anachotaka kukifikisha, namna anataka kukifikisha. Kwa hivyo maisha yote ni mahesabu. Sasa ulimwengu umekwenda mpaka katika dhana hii ya al-Khawarizmia, tumeingia katika nini? Kompyuta. Na ulimwengu wa kompyuta sasa hivi ni ulimwengu mkubwa sana, ambao ndipo tunapokwenda. Hakuna wakati ambao taaluma hii sasa itapitwa na wakati, bali tunakwenda kasi na kasi zaidi. Elimu ya sasa katika dhana hii ya algorithm au al-Khawarizmia iko namna hii. Wanazungumza kuhusu binadamu sasa ameweza kutumia mahesabu ya kikompyuta kuweka kitu kinachoitwa data. Nyote mnajua data, sio? Taarifa mbalimbali zinawekwa ndani ya nini? Kompyuta. Ni taarifa tu, eh? Taarifa zinawekwa ndani ya kompyuta. Kisha wewe ukitafuta jambo lako unalipata kwa urahisi. Unataka kujua jambo fulani, kompyuta inakuambia, sio? Ni kweli si kweli? Kompyuta inakuambia mambo. Wangapi wameshawahi kuambiwa mambo na kompyuta? Sote tumewahi kuambiwa, sio eh? Unafikiria jambo unataka kulijua, unakwenda kwenye kompyuta inakuambia. Sasa hili wanaliita ni akili ya nje sasa, sio ile akili ya binadamu. Kuna akili iko nje. Hii akili inamjua binadamu mara nyingine kuliko binadamu anavyojijua. Ni kweli si kweli? Unakwenda unamwambia daktari, nasikia maumivu nikienda haja ndogo. Anakuambia itabidi, ya daktari hawezi kuambia una tatizo fulani. Anatuma kwenye kompyuta mkojo wako. Kisha kompyuta ikija anasema una UTI. Anatizama pale, anatizama kwa imeonyesha hivi na hivi. Ikishakuwa asilimia hii kuna tatizo hili Unaviona vinamba namba na taarifa pale, basi daktari akija akisoma anasema una tatizo hili na hili na hili. Ni kweli si kweli? Lakini aliyejua hilo ni nani? Ni daktari au ni mashine? Ni mashine, sio eh? Daktari amesoma tu mashine ilivyosema, na ile mashine haikuweza kusema ila baada ya kuweka taarifa ndani katika mashine ile. Kuna vitu vimepangwa, vimewekwa, wanasema data. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu unaitwa nini? Dataism. Ulimwengu wa kitaarifa. Taarifa zikiingizwa kule, Sasa wewe ukitafuta lako unalipata kwa urahisi. Kwa wale wanaosoma wakaambiwa wakafanye research katika degree ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Siku hizi hata mahesabu kuna application kwenye kompyuta, mtu anaingia kule anaweza kufanya kazi yake mara moja bila kupata tabu, eh? Mara moja yanampa matokeo. Kina Sheikh Isa wanajua wanafanya kazi, kuna Excel, jedwali la Excel. Unafanya biashara zako, kila ukiuza unaingiza taarifa, kila ukiuza unaingiza taarifa. Siku unakuja kuangalia uliuza kanzu ngapi, zimebaki ngapi, hakuna haja ya kuzihesabu. Kompyuta inakupa matokeo tu kwamba niliuza 50, zimebaki 7. Sasa unaenda kukagua ni kweli zimebaki 7? Kilichokuambia ni nini? Kompyuta. Sasa hii inaitwa kwamba ni akili ya nje. Wengine wanasema external intelligent, intelligent machine, kwamba mashine sasa ina akili nzuri, inaweza kumshinda binadamu, inaweza kumfahamu binadamu kuliko anavyojifahamu mwenyewe, kwa sababu wewe hujui kwamba una tatizo gani, lakini mashine inakuambia kwamba una tatizo hili. Sasa si inakujua kuliko wewe, kuliko unavyojijua, sio? Unaingizwa katika mashine, inakwenda inafanya ubongo wako kama slesi mbalimbali zile. Daktari akija kutizama slesi moja moja anakuambia kuna damu imeganda katika ubongo. Kwa hiyo mashine imekufahamu kuliko unavyojifahamu mwenyewe. Leo hii tunapozungumza vitambulisho vya taifa, maana yake ni nini? Ni kwamba jina lako liko pale, kazi yako, alafu kesho unaambiwa ukafungue TIN number, jina lako liingie. Kesho ukinunua kitu unaambiwa andika jina lako vizuri. Kuna siku wakienda wakakliki hivi, wanakuona wewe kamili. Hata kama kuna kiwanja ulikisahau mahali fulani kwa mrombo, pia kinaonekana pale. Kila kitu kimeingizwa pale. Kwa hivyo wanaweza kumdhibiti mtu akamjua kamili. Kwa sababu ya nini? Data zilizoingizwa. Pameingizwa data pale zinakusoma wewe. Serikali inaweza ikajua huyu bwana maisha yake yakoje, anamiliki nini, jina lake kamili ni nani, kwa elimu yake ni vipi, kwa sababu ya data. Jamani, wale waliopata vitambulisho vya taifa, si mlikwenda na makaratasi mengi ya elimu, umeoa hujaoa, unafanya kazi gani, una umri gani, umezaliwa wapi, zote zimeingia. Kwa hivyo wanakujua, wakibofya tu wanamfahamu fulani yukoje, anaishi maisha gani, anakaa wapi, anamiliki nini, kila kitu wanakifahamu. Sasa katika matibabu tumekwenda mbali zaidi. Sasa hivi binadamu wanaanza kujitibu wenyewe na tunaelekea huko. Ndio nasema tuangalie future yetu sasa. Kuna mtu leo hii akipewa dawa anakwenda ku Google. Wangapi wameshawahi kufanya hivyo? Hii dawa ina athari gani kwenye mwili, ina faida gani? Anakwenda na Google, inampa maelezo. Mwingine akiugua tu kitu fulani anakwenda ku Google ili apate maelezo kwamba tatizo hili linatokana na nini. Sasa ameanza kuwa kama daktari, daktari mdogo, sio? Lakini kinachomsaidia ni nini? Ni mashine hii, eh? Na waulizeni swali, hawa watu waliokuja hapa, kuna wakati nimewahesabu wamekuja kupiga picha. Nyie ni wanahabari? Mmesomea taaluma hiyo? Nani kawatuma? Ulimwengu huu ni ulimwengu ambao unafuta takhasusati, yulghi takhasusati. Kila mtu anaingia katika kila fani. Hujawahi kutuma taarifa kwenye simu wewe? Hiyo kazi ni kazi ya waandishi wa habari. Ilikuwaje ukaifanya wewe? Na hizi picha mlizochukua hapa mtazituma. Lakini si jana haikuwa kazi yenu, ilikuwa ni kazi ya watu maalum. Katika ulimwengu tunaoishi unaondoa kitu kinachoitwa specialization, takhasusat. Kila mtu anaingia katika kila fani kidogo kidogo. Ndio maana anasema tunaanza kubadilika kuwa madaktari wadogo wadogo. Mtu anasoma, ana Google, akishajua tatizo anatafuta dawa nini hivi. Akishasoma anakwenda pharmacy.
Naweza kupata dawa fulani? Unaweza ukapata. Ananunua, anajitibu. Kwa sababu amegugo tatizo lake, amegugo na dawa. Haya, yeye ni daktari? Hapana, lakini ni daktari mdogo tayari, sio? Lakini niwapeni mfano mwingine. Kwa mfano, ulimwengu wa sasa hivi tumeshaanza. Mimi nataka kusafiri kwenda Dar es Salaam. Nina haja ya kwenda kukata tiketi ya ndege kwenye ofisi. Unakwenda online, unafanya booking, eh? Ukishafanya booking unaonyeshwa majibu, sio? Siku hizi hakuna haja hata ya kwenda na tiketi yako, unaweza ukaenda kwenye simu tu ukamwonyesha, hii hapa, akwambia ingia. Na yeye akienda kule akibofya kompyuta anakuta jina lako liko na kila kitu. Hakuna mtu wakati pale, ni wewe umekwenda ukakata tiketi online, sio? Namna hiyo tunafanya. Sasa hivi kuna mabasi yanafanya hivyo. Mashine zinatusaidia. Zinatusaidia nini? Zinakata tiketi, zinasaidia kufanya kazi nyingi. Hoteli sasa hivi unakagua kuna wasafiri. Tangu kabla hajaingia Tanzania ameshafanya booking katika hoteli, sio? Amekwenda kwenye kompyuta yake online akaangalia mpaka chumba akakiona. Kiko namna hii, kuna huduma hii na bei hii. Kisha anafanya booking, siku akifika tu airport pale anajua anakwenda wapi. Haya, kwa wale wengine kina Sheikh Shabir, tunasafiri tunakwenda mahala Nakuru. Simu yako tu inakusaidia kujua ukate wapi, eh? Kata kulia, kata kushoto, mara nyingine nakuambia hata hapo mbele kuna traffic, wanatochi. Jamani, kinachokusaidia kuambia nini? Mashine. Wewe haujui, lakini nakuambia ni kulia hapo. Na sauti inakueleza kata kulia, kilomita 10 utakuwa ushafika. Hapo umekosea, lazima urudi tena hivi, eh? Ni mashine inakwambia. Sasa katika ulimwengu mwingine ni kwamba sasa biashara, mtu yuko Tanzania anaamua anunue bidhaa zake China, anazipakiza kwenye cargo, zinafika mpaka Dar es Salaam, anawasiliana na mtu, kila kitu mpaka zinafika Arusha. Na yeye yuko nyumbani tu, anatuma mzigo mpaka unafika. Mnamfahamu Jack Ma, sio? Mnamjua Jack Ma? Tajiri mkubwa wa Kichina yule, sio? Kampuni yake ya Alibaba, biashara yake kubwa ni online. Dunia nzima yeye anafanya biashara online. Nunua kitu mpaka unafikishiwa mara moja. Na mtu yeyote anayetaka kufanya biashara kienyeji sasa hivi anangojea wapita njia tu, atachelewa sana. Lazima uende kwenye mashine hizi utangaze biashara yako, eh? Unatangaza biashara yako kwenye Facebook, sijui kwenye Instagram, sijui kwenye nini, eh? Unatafuta wateja kule. Wateja wanakujua kupitia mashine, sio? Unawaelekeza uko wapi. Zile zama za kukaa ukasubiri tu wapita njia zimepitwa na wakati. Mtu huyo hawezi kufanya biashara sawa sawa, eh? Lazima atafute watu kupitia mashine. Na wengine taban wanatafuta mpaka wake, sijui pengine wasiseme siri zao, lakini mpaka mke siku hizi anatafutwa kwenye intelligent machine, online. Sifa zake unaziona, nini anakufaa hakufai, eh? Anaweza kukudanganya ukamtafuta kwenye mitandao mpaka ukamkuta mahali fulani kichakani, ukaona kumbe hafai, kumbe yuko hivi, basi ukaamua tena mimi siwezi kumuoa. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa kwa nini nimesema haya yote? Nimesema haya yote kwa sababu gani? Nyie mnahitimu leo hii na mustakbali wa dunia ndio uwe tunauona hapa. Sio tu kwamba anayemaliza university hana kazi, sio tu kwamba anayemaliza hauza hana kazi kwa maana ya ajira ya kupata kipato. Dunia kutokana na mashine hizi inatupeleka pabaya. Unaweza kwenda katika airport usikutane na binadamu wanaokuhudumia ila marobot. Robot anafanya kazi, kila kitu unahudumiwa wewe. Zile zama za kubeba mizigo zinatoweka. Kwa hivyo unakwenda Nahudumiwa kila kitu jamani. Si tuna magari tunakwenda mahala, unaingiza kadi, alafu unafunguliwa unaingia, Kisha unakwenda unalipa, kama hujalipa hutoki. Haya ni binadamu anakuhudumia au ni mashine? Si mashine. Sasa hii mashine imechukua nafasi ya binadamu, imempokonya binadamu nafasi yake. Kama mashine inaendelea kufanya hivi, ina maana binadamu watakaokosa kazi wanaendelea kuwa wengi na wanazidi. Kijana anayesoma sasa hivi Tanzania, hata wanaosoma udaktari wakihitimu hawana kazi, hakuna ajira. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi katika taaluma yetu ya kidini tunaweza kuumia zaidi ikiwa tutasoma kwa kufikiria ajira, kufikiria mshahara. Wenyewe wenye ulimwengu wao wako katika hatihati ya kazi. Kasoma, tunampendelea daktari, mashaallah, tunapenda udaktari, lakini akimaliza hana kazi. Nendeni katika mahospitali sasa hivi, mtagundua daktari mwenyewe ana kompyuta pale, dawa anaiandika kwenye kompyuta. Jamani, nazungumza huko Dawa anaiandika kwenye kompyuta, maelezo yako anaiandika kwenye kompyuta. Yani hata uwizi sasa unaweza ukapungua kupitia mashine hii. Kisha maisha yanaendelea. Kwa wale ambao angalau wana umri kiasi kama mimi, umri mdogo tu, jana tulipokuwa tukienda benki, mnakumbuka? Mpaka litafute faili lako na picha yako benki, yamejaa mafaili mengi, yana vumbi kweli. Watu wanangojea tu mtu atafute faili lake benki, ionekane likaratasi lako la kaki kubwa lina picha pale, wewe ndo fulani unataka kutoa kiasi fulani. Ilikuwa shughuli pevu sana. Leo hii ukienda benki vipi? Benki nyingine hata uandiki, unasema tunataka kuingiza milioni 2, sawa, andika namba yako hapa. Unaandika, unapewa slip, unakwenda zako. Taarifa zote ziko, sio? Sasa watu wangapi wamepunguzwa kazi kwa sababu ya hii mashine? Wengi sana. Sasa wewe mubaligh wa leo unataka ufanye kazi vipi? Ukifikiria kufanya kazi kama ajira, unangojea tu mwisho wa mwezi shekhe akutumie shaharia, utapitwa na wakati kwa muda mfupi sana. Ni ulimwengu wa kuchangamka. Fanya kazi yako ya tablighi, lakini hakikisha kwa namna yoyote ile unajiajiri. Kwa namna yoyote ile. Uza mayai, uza sijui maziwa, uza sijui maji ya miwa. Vyote vile havikuvunjii heshima, vinakujengea heshima zaidi. Kama kuna kijana anaimaliza hapa kwa matarajio ya kwamba sasa umefika muda wa kwamba nitakwenda kufanya tablighi, mwisho wa mwezi nitatumiwa pesa, huyu uwezo wake wa kufikiria ni mdogo sana na atachelewa sana katika maisha yake. Hii balagha, hii sarfa, hii sijui nahau, sijui usulul fiqh, hivi vyote kavitafsiri katika maisha yako. Kama ulipata 90 ya 100, kama ulipata A, unatakiwa ukapate A katika maisha yako vile vile. Haina maana ya A ya makaratasi, A kwenye maisha ukaikosa. Tablighi yako ionyeshe A yako. Alafu hakuna mtu aliyewahi kuendelea kwa kutegemea ajira ya kuajiriwa tu. Hakuna hilo. Kwa lazima tujitahidi tufaulu katika maisha. Na ukidhani kwamba ukikimbia dunia kwa sababu unataka akhera tu utaipata akhera, utakosa dunia na akhera.
Imam Ali amezungumza kuhusu umaskini, uhusiano wa umaskini na ukafiri, sio? Kwa hivyo ni vitu vya kutizama sana. Tumewahi kuzungumza wakati fulani kisa mnakijua cha yule alim na majoho yake mengi na vilemba vyake vingi aliyepanda boti, kisha anamuuliza kijana kwamba unajua nahau wewe? Kijana anamwambia mimi sijui nahau. Anamwambia laqad dhahaba kullu nusfu hayatik, dhayata nusfa hayatik. Wewe bwana hujui nahau wewe, umepoteza nusu ya maisha yako. Kijana akainama anasikitika, huyu nahau ni nani huyu kanipotezea nusu ya maisha yangu? Lakini mawimbi yalipokuwa makali ikafikia mahala sasa ni kuzama, kijana alimuelekea shekha akamwambia, unajua kuogelea wewe? Shekha akasema sijui. Akamwambia laqad dhahaba kullu umrik dhayata kulla hayatik, sasa wewe umepoteza maisha yako yote wewe, utazama. Maana yake nini? Maana yake kwamba kuna dharura ya maisha yako. Maisha yako ni muhimu pia. Ukienda wewe katika jiji lako, katika mji wako, katika kijiji chako, mbali na kubuni mbinu za tablighi, buni mbinu za maisha. Angalia fursa pale kijijini. Tuna vijana wengi wamemaliza hapa, lakini wako tofauti kimaisha. Mwingine anafanya wajibu wake kama inavyotakiwa, lakini anauza mayai kila siku, anauza maziwa kila siku, anauza mbuzi, anauza sijui nini. Wako mbio mbio kutafuta maisha. Tuko katika ulimwengu wa kibepari ambao hata kama ni msomi unaweza kuuza karanga. Tofauti yako na muuza karanga mwingine ni kwamba utauza kisomi tu. Ile juisi utakayouza itakuwa kisomi kisomi. Hiyo ndio tofauti tu. Kwa hiyo kuna watu wana master degree lakini wanauza juisi, anaiuza kwa nidhamu ambayo ni ya kisomi. Kwa hiyo fikiria namna kufanya biashara lakini itakayolinda heshima yako kama shekhe, kama ustadhi, lakini ifanye. Sio aibu kulima, bali ni heshima kulima. Kuna vijana maeneo ya Kondoa kule, amekusanya wenzake na vijana wenzake wanalima kwa pamoja, ametumia fursa. Jamani, tuko katika ulimwengu, ni si jambo la utani. Tunapokwenda siku nzuri, siku nzuri. Na ndo tunauliza mara nyingi kwamba hivi kama hakuna shaharia utaendelea na tablighi au ndio mwisho wa tablighi? Kwa yule aliyejijengea mazingira mazuri ya kusimamia maisha yake, hata kama hakuna shaharia anaweza kuendeleza tablighi. La sivyo utabaki kulalamika kila siku, shaharia haitoshi, haitoshi, na kweli haitoshi na haitoendelea kutosha kamwe. Jipangie mwenyewe. Kuna mmoja katika mashekhe namuona hapa, kila nikitizama kwenye status zake naona ameweka makochi, ameweka furniture, anauza. Ni aibu au ni heshima? Kama unadhani ni aibu, ngojea siku ukwame, utakwenda kukopa kwake. Sasa ndugu zangu, tubadilike sasa, tuyatizame maisha ya tablighi na ya amal kwa sura tofauti. Lazima uwe mbunifu. Kama huwezi kubuni, hata kuiga huwezi. Iga wenzako basi, jaribu kufanya kama wenzako basi. Hili ndio nilotaka kulizungumza kwa muhtasari. Lakini la mwisho, lazima tufahamu kwamba kila tabia ina gharama yake. Kila tabia ina gharama yake. Tumo katika ulimwengu ambao maadili yametoweka, sio tu kwa watu wa kawaida, hata kwa viongozi wa kidini. Yaani ulimwengu umechafuka kiasi kwamba hata viongozi wa kidini wameathirika sana kimaadili. Unamkuta kwa sababu hiyo hata kanzu haitaki, anaivaa kwa dharura tu. Kofia pia haitaki, anaivaa kwa dharura tu, kwa sababu itamnyima baadhi ya mambo.
Lugha zao zimebadilika kama alivyosema Sheikh Salman, Samahat Sheikh. Lugha yake sio ile lugha ya mtu msomi. Sasa kipindi hiki ni kipindi cha kuhakikisha kwamba yale uliyoyasoma katika akhlaqi, kwamba tabia zina mwangwi, zina akisi. Ukisema mbwa wewe, unasikia mbwa wewe, eh? Ukisifu unasikia sifa, eh? Ukitukana na unasikia tusi. Hiyo ndio tabia. Tabia ina mwangwi. Ukifanya mabaya yatareflect, yatarudi kwako lazima. Hiyo ndio gharama ya tabia. Kuna watu ni muhanga, wanaishi kwa dhiki ikiwa ni matokeo ya tabia zao. Ukikosa uaminifu mara moja mara mbili, jamii haisahau. Unapoteza fursa 1000 kwa kukosa uaminifu mara moja mara mbili. Nani atampa huyu bwana akamkabidhi binti zake huyu bwana? Mwenyewe kwanza anachezea mabinti wa watu. Hata kama ulishawahi kutubia, hawajui. Wanajua miaka 10 iliyopita ulipomchezea binti wa watu, kisha umetubu na Mungu kishafuta, lakini wao hawajui. Hiyo ndo tabia, ndio gharama ya tabia. Uaminifu utakuletea riziki, utakuletea maisha mazuri. Sio kila mara pale unapokosewa lazima ujibu, uoneshe kwamba na wewe siye. Na watu mara nyingi wanajidai kulinda heshima zao. Hawezi kuniambia mimi hivyo bwana. Kwani wewe ni nani? Mbona Mtume kaambiwa unalinda heshima ambayo haipo? Wewe ni nani kwani? Atanifanyiaje bwana mimi hivyo? Kwani wanaofanyiwa wakoje? Wanaofanyiwa hivyo wakoje? Si watu kama wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanyiwa, mwingine akafanyiwa. Kuwa na moyo wa kuweza kustahamili, si ushujaa kujibu kila tusi, si ushujaa kureact katika kila tendo kwa hoja ya kwamba unatetea heshima yako. Heshima haitetewi kwa nguvu, heshima haitetewi kimabavu, kwamba unaipigania heshima yako kwa nguvu sana. Hapana. Kuishinda nafsi ni kuizuia kukasirika, kuwa na rududu afaali. Vijana wengi wamekwenda katika tablighi, wameshindwa kwa sababu ya akhlaqi tu. Hawezi kukaa na watu, hana heshima kwa wazee, hana heshima kwa watu. Anasema mimi shekhe bana, mimi shekhe, kila kitu asikilizwe yeye tu. Dunia haiendi hivyo. Watoto wako walikuwa wanawaambia usifanye, wanakusikiliza, wanakuogopa. Akishakuwa kijana tu pale ndani sauti imeanza kubadilika, ujue kwamba kuna sauti mbili nzito sasa, sio moja. Kama kuna sauti mbili nzito sasa, punguza ukali na ujeuri, kwa sababu na ile nayo ni sauti kama ya kwako. Wakati ule si wa kumfanyia kila kitu, mtoto anaweza kukuasi. Sio kama tunaelewana hivyo? Kwa hivyo ushehe si kibali cha kufanya mambo yote bila kuulizwa. Ndugu zangu, sina la kusema zaidi. Nataka kusema tu kwamba tujipambe na maadili, tuheshimu watu tutakaofanya nao kazi, tuwe na vifua vya kustahamili wengine, lakini tupambane. Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja yoyote anayekwenda mbio kutafuta riziki. Ulimwengu wa shekhe kukaa akaletewa tu haupo. Jamii haiwezi kuangalia mashehe ikaja kuwaletea. Utaletewa matatizo tu, lakini uletewe pesa. Utaletewa tu maswali utoe fatwa, lakini uletewe pesa. Zile zama zimekwisha, zitafute mwenyewe. Kama wako wanaoleta wachache wamebaki. Haya ni mambo ya kupambana nayo. Lakini ningependa kumalizia kwa kusema mimi binafsi nimefarijika kwa kuona namna vijana wanavyowasilisha baadhi ya mambo ambayo wameyasoma. In dalla ala shay fa innama yadullu ala kupanda mustawa wao, uelewa wao. Lakini hili linaashiria nini? Kwamba kuna walimu wazuri, walimu wazuri, walimu wenye kujitolea, mahiri. Kwa Kwa binafsi natumia fursa hii kuwashukuru sana walimu, na nafahamu baadhi ya vijana kule hawajaja mbele hapa, lao wangekuja wazuri pia. Jana kuna maulidi pale, Haji jana, nani huyo ambaye yuko Kisimba Simba, nani? Mashaallah mzuri, na wengine wengi pale, mashaallah vijana wazuri. Hao waliwakilisha tu, walikuwa wanaweza wengine hakuna hata kutaraddad katika sentensi wanazozungumza za Kiarabu hapa. Nadhani nyote mmeona, sio? Kwa hiyo nawashukuru sana mashekhe kwa maandalizi haya. Sheikh Bashiri ambaye hayupo hapa, mashaallah muda wake anautumia, vijana ni mashahidi hata nje ya masomo. Matunda ndio haya tunayaona. Sheikh Ali ambaye akijisikia tu anaingia darasani wakati wowote ule, hata kama ni saa 4 ya usiku. Tunamshukuru sana kwa jitihada hizo. Na nyie mjifunze kwamba hakuna aliyemwambia ingia saa 4 ya usiku, ni yeye mwenyewe anaona umuhimu, uwajibikaji. Mashekhe wengine tunao hapa, Sheikh Isa, Sheikh Hassan, pamoja na majukumu mengine mengi, lakini namna ambavyo hawaachi kuhakikisha kwamba wanafundisha vijana. Lakini inamaanisha kwamba maandalizi ya hauza kuhusu vijana wakasome nje ili waje kufaidisha wenzao, matunda yake tunaanza kuyaona. Kina Sheikh Shamuuni, Sheikh Abdallah na wengine, baada ya kusoma wamerudi ni walimu hapa. Tunaanza kunusa athari za mabadiliko katika mustawa wa vijana. Mimi binafsi na washukuru sana hawa mashekhe na wengine ambao sijawataja, kina Sheikh Muhammad Hashim, Sheikh Muhammad Msami, Sheikh Hussein Dinari, ambao wameasisi misingi ya kuweza kulipanda lile shamba, mbegu zikastawi namna hii, jambo ambalo ni muhimu sana. Na Mungu awatie nguvu zaidi ili hiyo intaji inayofuata iwe bora zaidi. Nadhani mashekhe mmeshuhudia nyote, kijana hataraddad hata katika kuleta sentence, namna anavyozungumza Kiarabu kama vile amezaliwa nacho, kumbe ni Mpare tu, kumbe ni Mrangi tu, kumbe ni Mnyaturu tu, eh? Kwa hivyo masha Allah, na inshallah huu ni mwanzo mzuri kwa mashekhe, timu ya mashekhe namna walivyojipanga. Mungu awatie moyo zaidi katika hilo na awape umri. Kila Sheikh Ibrahim namuona kule mbali. Kwa hivyo ukiona jahazi linakwenda vizuri, ujue vile vile mwendeshaji ni mzuri. Kwa hivyo Samahat Sheikh Mudir vile vile anapata pongezi zote hizi na kwa usimamizi wake mahiri makini. Tunaelekea kuzuri katika malengo yetu ya kupandisha mustawa wa vijana, pamoja na kusimama masomo kwa kipindi fulani, lakini tumeona mustawa. Nimechukua muda wa ziada, nimekomea hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.